Hilo usiwaze. Namwahidi sitakuja kumwacha, labda yeye aniache.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo mtu asiyejulikana ba. E bana, ni asubuhi nyingine ambayo nimekuletea kipindi ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu, tukitaka kuzungumza na waigizaji ambao unawaona mbele ya skrini yetu ya Sadi TV. E bana, ngoja tuweze kusogeza maiki yetu maana tusikunyime uondo wote. Utufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. E bana, mambo vipi?
Poa bro.
Kama kawa.
Kama dawa.
Hivi anakuitaga nani?
Naitwa Alfani.
Fan.
Yeah. Mtoto
Na mpo location
tupo na mtoto mkali hapa.
au ndo mazingira ambayo umeshajijengea kwamba mkiwa location mnajiachia?
Kama kawaida ndo maisha. Yeah.
Vipi, ndo unampenda kweli au vipi?
Hiyo sio ya kuuliza bro mwenyewe, yani kusoma ujue hata picha uone.
Sioni.
Huyu ndo nani nyongo mkali aini. Yeah.
Kwa hiyo ndo anakumaliza maini kabisa.
Yani balaa.
Basi sawa, ngoja tuende kwa dada kwanza, wanakuitaga nani?
Charlene.
Charlene.
Ndiyo.
Ya, hivi ndo movie ya ngapi ambayo labda ushawahi kuicheza hapa hapa kwetu?
Movie yani kiukweli sijakalili kama nimeshacheza movie ngapi. Ni zaidi ya 10.
Zaidi ya na mtu wa kwanza wewe kucheza naye alikuwa ni mtu gani?
Ndiyo. Brighton.
Bright.
Ndiyo.
Movie ilikuwa inaitwaje?
Fight for me.
Fight for Me.
Ndiyo.
Na maana gani?
Pambana kwa ajili yangu.
Pambana kwa ajili yangu.
Ndiyo.
Ya mle ulicheza kama nani?
Kama mshauri wa rafiki yangu.
Mshauri wa rafiki yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo kulingana na ushauri wako, kitu gani ambacho ulikuwa ukikizingatia sana kwa kwenye kumwambia
Nilikuwa namtetea, nilikuwa upande wake sana.
kwa upande wako?
Ndiyo.
Ya, na kuhusu Fight for Me, kuna movie gani nyingine ambayo ilifuata baadaye?
Esa Mamba.
Sema ambayo ulicheza na nani?
Na Ichiba.
Ya Echiba Samaki.
Ndiyo.
Na Echiba Samaki wewe ulianza kukutana naye wapi?
Kwenye hiyo movie vyo Esa Mamba.
Na walikupataje sasa? Maana unajua kuna kuwa na connection fulani hivi. Baada ya wewe kuwa umetoka kwa Brighton na ukawa umehamia kwa Echiba. Sasa kitu gani ambacho labda kilianza kusababisha wewe ukatamani kucheza naye, aidha muunganiko gani ambao ulikuwepo ukawa umeunganishwa naye kwamba uende ukacheza naye?
Yaani tulikuwa kwenye zoezi kisha tukakutana na director Eli. Eli akanambia, akasema juu nikamwambia nataka kuigiza. Akanambia poa, haina shida, ndo akawa ananiambia hiyo siku ya location, ndo nikaenda tukawa tunashoot pamoja. Ndiyo.
Na baada ya hapo ulicheza movie gani nyingine baada ya Esa Mamba?
Boloki.
Kwa hiyo hapo ni movie tatu, Fight for Me, Fight for Me na ikaja Esa Mamba na hiyo Boloki. Huo kwenye hiyo Boloki ulicheza kama nani?
Mgonjwa.
Mgonjwa.
Ndiyo.
Cheza na nani?
Na Jackson.
Jackson wa Kizazi Kipya.
Ndiyo.
Na Jackson na yeye uliweza kuunganishwa naye kivipi?
Kupitia director Eli aliniambia kuna movie ambayo anaiandaa kwa na mimi nijiandae kuingia na location. Ila sikuwa na matarajio ya kukutana na Jackson. Nilivyoenda nikakutana na Jackson, akanipasha cast eti Jackson atacheza kama babangu, ndio ikawa hivyo.
Ya, na tukija tukiangalia kuna sehemu ambayo alikuwa anakutoa ndani kama sijakosea, mkawa mnatoka nje, unachechemea hivi. Sasa sijui kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua kwenye ile scene kwanza.
Nilikuwa sumbuliwa na tumbo.
Ndio ilikuwa inakusumbua au ndio ulikuwa umerogwa?
Ndiyo. Nilikuwa nimerogwa ebela na hemorrhoid.
Bela na hemorrhoid ndo nini?
Yaani mimi sijui aliongeaga wao, lakini mimi sijui kama wanamaanisha nini.
Haujui.
Ndiyo.
Ya, tukirudi kwa kaka hapa, naona mapenzi moto moto, na sijaona hata ukimchumu bana.
Hilo usiwaze.
Bana, hawa hapa ni wapenzi japo walikutana na location basi, ni kama hivyo jinsi unavyoona, ila hata na mimi naona wivu.
Sio poa. Lazima uwe hivyo. Yeah, kwa sababu wewe mwenyewe unajionea hapa. Ni mwigizaji mwenzangu lakini pia ni mpenzi wangu. Tumekutana kwenye hii kazi lakini pia tukatokana kupendana. So
Sawa, tukirudi hapo hapo baada ya wewe kuwa na mahusiano na Charlene, sasa ukiwa location kule ukipewa karakta nyingine bana, huyu hapa wewe mke wako, wewe unajisikiaje?
faraja sana.
Unajisikia faraja? Na yeye akipewa mtu mwingine acheze kama mume wake.
Yeah. Akipewa mtu mwingine tajisikia sio, yani sijisikia amani.
Kwa nini wewe kwako iwe faraja, kwake iwe yani akiwa amepewa na mtu mwingine kwako unakuwa inakuuma?
Nampenda sana.
Nampenda sana.
Yeah.
Neno moja kwake.
Namwahidi sitakuja kumwacha, labda yeye niache.
Unajua upo kwenye uigizaji ujue, unaweza ukacheza movie ambayo labda umefumaniwa na ikawa imekuharibia brand yako kwa mke wako sijui.
Swala la kufumaniwa, wote wanajua kwamba huyu ni mpenzi wangu, kwa hiyo sidhani kama itakuwa kesi. Haiwezi kuwa kesi. Yeah.
Sasa sijui mpenzi wako mwenyewe anaogopa kamera maana hakupetipeti kama inavyotakiwa.
Anaangalia nani tunavyoongea mimi na wewe, lazima asikilize, sio kwamba ati anaogopa nini. Hapana, huyu ni mzoefu, tumefanya naye kazi kipindi kirefu sana. Yeah.
Ya, basi neno moja kwa mashabiki zenu ambao wanawafuatilia labda waweze kuendelea kuwafuatilia na kitu gani ambacho sasa hivi mnakiandaa ili waweze kukipokea.
Yeah, neno moja kwao ni kwamba wasichoke kutufuatilia, na tunafanya kazi nzuri na tunaandalia kitu kizuri sana ambacho hata wenyewe hawajakitegemea. So wazidi kusubscribe, kucomment na kushare. Yeah.
Ya, na sasa hivi bana nimeona mpo kwenye kundi lingine ambalo wanafanyia mazoezi kwa mama nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Yeah.
The Village. Tusimsahau bana, salamu zako zikufikie popote ulipo, mama yetu huyo hapo. Basi tumeshazungumza vya kutosha na sasa hivi mpo kwenye kundi ambalo linaitwa Squad nani vile Happy Squad yenyewe kuwa imewachukua.
Happy Squad.
Kitu gani ambacho mnakizingatia sana?
Tunachozingatia sana, cha kwanza ni kuheshimu madirekta wetu. Wenyewe ndio wamefanya tuwe na kitu ndani yetu, na pamoja na kuwaheshimu, sio wenyewe tunaipenda tu kazi yenyewe, na ndio maana tuko hapa, na wazidi kutufuatilia wale ambao wanatuangalia, na tumeandalia vitu vingi tu. Hatujaanzia hapa, tumeanzia mbali. So wajipe moyo, waendelee kutushabikia hivyo.
Asante sana. Na neno nimeona dada anataka kuongea kitu, labda aweze kuongea cha mwisho.
Mimi nilikuwa nawaambia tu wakae tayari, soon tuna jambo letu.
Na jambo lenu mnaenda kuua mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hapo bana kafara zinatolewa za kuku mweupe kwa mganga yani kuna chinjika ni damu tu tupu inatapakaa. Hivyo basi tumezungumza vya kutosha na kundi hili hapa likiwa lipo location bana, japo sikutaka kuonyesha watu wengine, lakini nimeona kwamba niweze kuongea na hili kapo kwanza. Unaona, basi nitafuata mwingine baada ya mwingine. Na mimi nazungumza hapa na Dan Official, nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Ikiwa ndo mara yako kwanza kutufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, kuna kundi jipya ambalo limefunguliwa hivi soon linaitwa Happy Squad. Happy Squad bana, wamekuja na vitu ambavyo ni hadimu havijawahi kuonekana popote pale. Na wamesema kwamba wanakuja kupindua baadhi ya makundi ambayo yapo hapa, na kama unavyoona wameanza, ndo wameanza hivyo, ndo wameanza hivyo. Bana nimependa sana.
Asante sana.
Basi shukrani sana, labda nitawatafuta siku nyingine ili tuweze kuzungumza.
Tuko pamoja bro.
Asante sana. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sat TV, in God we trust.